Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira mjini Nairobi. Na leo nimejileta kwa mama mmoja katika eneo la Githurai, anaitwa Mama Kuriria. Watu wamekuwa wakiteta sana kumuhusu kwa sababu wanasema wamekuwa wakisikia harufu fulani ya vitu na wanapokuja kumuomba anawaongelesha vibaya. Kama vile niliwaambia, hii mazingira lazima tutunze, lazima tukae kwa heshima na majirani yetu. Mimi kama Mosiria nimekuja kudhiria vitu zote zenye zinaharibu watu katika plot. Ukiangalia saa hii ni saa 4 na 45 usiku na bado majirani wanalalamika. So Mama Kuriria, mbona umekuwa ukisumbua majirani?
Nimekuwa nimewasumbulia nini?
Si ile ni maembe?
Shida ya kukula maembe ni gani?
Yaani kwa sababu Mama Kuriria uko na yaani nataka hata wewe mtazamaji, hata kama uko na marafiki wa kutoka Ukambani, usitese watu wenye hawana marafiki Ukambani. Ati unakaa ukikurakura vitu hapa na ni Januari. Unatoa wapi pesa ya kununua maembe, Mama Kuriria?
Hata majirani wanalalamika, wacha pia watafute marafiki wao kutoka huko.
Hii nayo kama mimi kama katibu mkuu sitaruhusu, na ninataka kuhakikishia majirani Mama Kuriria nitafunga, nitaenda na yeye, nitamrudisha msimu wa maembe ukiisha. Mama Kuriria, funga virago vyako twende.
Shida ya kukula maembe ndio inaleta shida zote.
Nimekwambia funga virago twende.
Hebu toka hapo.
Mimi sitoki.
Hebu toka.
Oh, Mama Kuriria, serikali. Mama Kuriria, wewe unaona hii mchezo ya kutaka kupiga serikali hatutakubali, sawa? Nimekwambia utoke twende.
Nimesema utoke hapo.
Nimekwambia utoke twende.
Nitafute kitu ingine. Hebu toka hapo.